Asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia FJ TV kwa ajili ya kupata zile taarifa zote za kiburudani na mambo mbalimbali ambayo yanachukua nafasi kwa upande huo hapo. Lakini
Exclusive hot new mix.
sasa bwana Omary Nyembo ama Ommy Dimpoz tunafahamu ametoa ngoma zake kadhaa hivi, lakini sana sana ni mbili alivyotoa, Ni Wewe ikafata You Are The Best. Na alipotoa Ni Wewe ni ngoma ambayo design fulani hivi imeenda yenyewe, hakutumia nguvu yoyote kusukuma ule wimbo kupeleka sehemu yoyote, lakini watu wamekuwa inspired kwa kile ambacho yeye alikiimba mle ndani. Lakini moja ya kitu ambacho kilifanya pia watu wawe inspired pamoja na the way ambavyo yeye mwenyewe aliimba kwa hisia, akiwa anashukuru ama anamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amempatia ya yeye kuweza kufikia hapo alipofika, lakini pia hata kupata nafasi ya kuwa yule Ommy Dimpoz ambaye anaweza akasimama akaimba na vitu vingine kama hivyo kulingana na hali ambayo alikuwa nayo. Lakini watu wakawa wanajiuliza sana, kwa nini safari hii Ommy Dimpoz amekuwa ni mtu ambaye anapenda zaidi ama anaonekana kuipushi sana ngoma yake ya pili ambayo ndo You Are The Best. Anafanya ma interviews tofauti tofauti, kila kona amekuwa akipita kwa ajili ya kuendelea kuipromote hiyo kazi. Ila moja kati ya kitu cha msingi ambacho Ommy Dimpoz mwenyewe amekisema ni kwamba ifike wakati wasanii tusichukulie nyimbo zetu poa. Tusichukulie nyimbo zetu poa. Kwa nini tusichukulie nyimbo zetu poa? Ni kwa sababu mfano kama huo wimbo wa You Are The Best ni wimbo ambao unastahili kupata ile airtime ya kutosha, ni wimbo ambao unastahili kufanyiwa media tour, ni wimbo ambao unastahili kufika mbali. Kwa hiyo kama msanii nisipohakikisha kwamba anafanya promotion ya kufikisha wimbo huu mbali, sio rahisi wimbo huu kufika mbali ama kufikia malengo ambayo mimi kama msanii nakuwa nimeyapangilia. Kwa hiyo ndo maana jamaa ameamua tu kwa ngoma hii hapa ya pili ya You Are The Best kuhakikisha kwamba anaipa nguvu zaidi ili iweze kufika sehemu fulani. Maana hata kama unakumbuka vizuri, hata ile ambayo ilikuwa ya mwisho kabla ya yeye kuugua ilikuwa ni collab ambayo alifanya na mwanadada kutoka nchini Nigeria, anafahamika kwa jina la Seyi Shay, lakini mwisho wa siku ni ngoma ambayo pia haikuweza kwenda sana kivile, kulingana na yeye kutoweza kufanya ile ama kuisukuma vile ambavyo ilikuwa inatakiwa kulingana na uzito wa ile ngoma, kulingana pia na ngoma ambavyo ilikuwa ina vibe moja ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, bwana Ommy Dimpoz amesema wasanii inabidi ifike wakati sasa mwache kuchukulia vitu poa. Lakini hapo hapo ameongeza tu na kuweka wazi kwamba kwa upande wake kwa hivi sasa ni mtu ambaye anafurahia moment yoyote ambayo atakuwa nayo. Haijalishi una kitu hauna kitu, usisubiri mpaka upate ndio ufurahi. Furahi wakati huo, inawezekana vingine vikaja, lakini ukisubiri kufurahi mpaka uwe nacho, basi inawezekana ukasubiri kufurahi maisha yako yote. Anaitwa Ommy Dimpoz Omary Nyembo. Keep in touch hapo hapo, usikimbie wala kwenda mbali.